Hapo, vitu vyangu hapo.
Okay. Okay. Wengine melody tu.
Msije sometimes mi huwa na msije mkajisikia vibaya.
Hebu Josh, tunaendaje hapo? Hapo unaenda kama nani?
Yani hapa nitaenda kama rapa sasa.
Okay, let's go Lapa.
Alafu mtajisikia vibaya kwa sababu mtasema Joshua amesoma magari ya njano. Mimi sipendi hizo tabia.
Yani kikubwa twende tu. Let's continue. Twende twende. Sisi kikubwa melody tu.
God did the rest. Yani vitu fulani hivi.
Yani ni
Yeah.
Easy.
sisi ni wale wa
They didn't think that we will make it. Oh, they didn't even know.
Okay.
Hey.
Oh, but I know God did.
Anaitwa Josh Techtopia.
Yes.
Hey, hey.
Yani hapo kipindi hicho naimba kwaya. Sauti ya
Eti kipindi naimba kwaya.
Bwana Badi, asante sana bwana.
Kamkumbusha Josh kipindi anaimba kwaya.
Kazi zangu hapo.
Ladies and gentlemen.
Ni kweli kila taarifa uliyosikia unaweza kuiamini, ni kutokana tu na jinsi ilivyokufikia, lakini 92.5 Mjini FM ndio wakali wa kukusogezea taarifa kila siku. Endelea kutusikiliza, kwetu ni kwako. 92.5 Mjini FM Zanzibar. Roundabout. Round about.
Sijui uko wapi na una hali gani, lakini pengine kuna namna ambayo umekata tamaa na kuna vitu ambavyo haviendi kabisa kwenye maisha yako. Moja kati ya vitu ambavyo mimi ninafahamu kwa uhakika na ningependa nikuhakikishie ni kwamba kila kitu ambacho unakifanya, amini kwamba Mwenyezi Mungu ana makusudi makubwa sana na wewe. Kwa hiyo kama uko kwenye daladala, kama upo kwenye biashara yako ya aina yoyote na una mambo mengi yanakusumbua, unajikatia tamaa, Mungu kuna kitu ameweka ndani yako na wewe ukilala huwa unakiota. Hakikisha hicho kitu unakifanyia kazi. Hiyo ndo button sahihi ambayo unaweza ukafungulia maisha yako. Leo ni siku nzuri sana, siku ya Jumatano, tarehe ni 11 mwaka 2026, dakika 19 zimeondoka baada ya 11 kamili za jioni. Hii ni Roundabout na niko na the full package kama ilivyo kawaida.
Okay.
Tina Madam T yuko hapa, Josh Tekto pia huyo hapa, na Badi ndo huyo ambaye alikukaribisha na hizo scratch ambazo alikuwa anazifanya kuifanya jioni yako iwe fresh kabisa.
Niko hapa. Bila kusahau kamkumbusha Josh Techtopia bwana. Kipindi kile anaimba kwaya.
Unajua mimi nimesoma kabisa mafundisho.
Wewe.
Yaani kilichomata hapa ni kwamba Josh alikuwa anaimba kwaya.
Kipaimara. Unajua ukiwa unalelewa kanisani, kwaya ni it's part of the process. Unakutana na watu pale wanaimba kwaya, jioni mazoezi ya kwaya.
Ni una feel vibe.
Okay.
Kuona wewe kidogo unapiga zile step zile pale.
Yeah.
Unaimba imba kidogo, unatafuta pale sauti yako ina mangapi?
Safi kabisa.
Afu itakuwa moja.
Kwa yako ilikuwa ni ngapi?
Sasa mimi yani nilikuwa yani naingia na kutoka yani.
Popote upo.
Au ndo wale walimu wa kwaya ambao Tina unafahamu walimu wa kwaya ambao TXC naomba ipelekwe, wanakuwa naimba Baba kwa jina la Yesu, alafu anafanya mkono hivi, anampoint mdada mmoja, tutaonana saa 2.
Kumbe wapo.
Huko
Kumbe ni
Mbinu ni nyingi.
makanisani wewe
technical, ni technical.
Mbinu ni nyingi.
Kwa hiyo ni hivi, tukutane saa 2.
unaona Baba Mungu lelelele, alafu anamfanya hivi yule dada ten, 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 saa 2 tuonane.
Yaani hiyo sign hiyo shampa tayari.
Au kuna wale ambao anaandika ukutani 208, maana yake tuonane.
Yaani kuna
Tuonane.
Yeah. Ndo sampuli za kina Josh makanisani.
yaani unajua mnatolea tu kodi.
Hapo mnanikosea.
Yaani ndio nimeshtuka kumbe kuna kodi wakati wa kuimbisha
Wewe ulikuwa hujui tena? Bwana Josh, hapo ulikuwa unaenda kama mwalimu wa kwaya.
Yani nilikuwa nakumbukia kipindi hicho. Kulikuwa kuna mwalimu wetu wa kwaya, lakini nilikuwa nakumbuka yani enzi hizo na niko mafundisho. Jumamosi naamka asubuhi naenda kipaimara, nasafisha kanisa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mpaka saa 5 saa 6 hivi tunaingia sasa darasani pale.
Yeah.
Tunalishwa pale chakula cha Bwana, tunapewa neno la Mungu linatukaa vizuri.
Ndio, ndio.
Okay.
Yaani malezi fulani hivi.
Amazing.
Na ni malezi mazuri kwa sababu unamfundisha mtoto amjue Mungu toka akiwa mdogo.
Mdogo.
Huku ukubwani tu ndo watu waga wanakengeukaga.
Experience yangu inaonyesha Tina, vijana na mabinti wengi wa makanisani huwa wanaanza vizuri sana, Vizuri mno yani Yani anakuwa proper, yani kiasi kwamba hata nyinyi wengine mnaona ni wadhambi dhambi.
Huku chini.
Mkikaa kanisani yeye ndo anatumwa peleka hiki rudi hapa, na wanapewaga vinguo fulani maalum yani.
Kimenyosha, kimepigwa pasi. Aye.
Bwana dogo atakuwa mwinjilisti ule. Nyinyi mmekaa tu.
Mchungaji yule.
Angalia mwenzenu. Mnaona Joshua?
Alafu wewe unatolea mfano. Hapo sasa unakuta nyumbani umekosea, alafu ni siku ya Jumapili au ni siku ya Jumamosi, mnatakiwa mwende kanisani.
Mfano.
Umelivuruga asubuhi. Kwa hiyo ikifika muda kama wa mchana, ukishatoka saa kule kanisani, kanisani atakuwa anakuonyesha. Unamuona yule ukifika nyumbani, huwezi ukawa kama Joshi.
Huyo ni mwenzio.
Unamuona Joshi anatumwa na watu, yani kanapita kazuri, kako smart.
Huyo ni baba anaongea hivyo.
Ila sasa unaweza kukuta huyo anayemwambia hivyo ni rafiki wa Joshi, kufa kuzika. Anajua yote kuhusu Joshi. Anasema ni bora hata mimi kuliko Joshi.
Mi nafikiri mtu yoyote ambaye alikuwa kwenye mazingira kama yale au hata huko nyuma pia ni mtu ambaye alikuwa anatolewa mfano wa kuigwa alipokuwa mdogo, kinachomfanya baadaye anakuja anakengeuka na nini, sio kwamba anakengeuka, yani ile ni part ya yeye.
Yeah. Yeah. Huyo ni yeye sasa.
Huyo ni yeye.
Ana reveal sasa ile.
Huyo ni yeye. Sema tu kuna ile kizazi cha sasa hivi tunaishi sana kwenye idea ya perfection.
Okay.
Yani idea ya kuficha madhaifu yako, mazingira ya kujiona, yani kujikompare na watu, mazingira fulani ya ukamilifu.
Ukamilifu yani. Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na kitu chako nahisi kama mimi nikikiweka hiki wazi, watu wataona kama labda mimi ni mkosefu fulani au nini.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unashindwa kujiembrace wewe mwenyewe kama ulivyo. Lakini kama ungekuwa umeendelea kuhudhuria yale mafundisho, kwa sababu kuna semina za vijana makanisani, mpaka wazee, kuna hadi
Yeah.
Hicho anachokizungumzia
wamama umaki na nini.
Eh?
Umeona?
Joshi, naweza kakiweka ataendelea, lakini nataka niweke kifupi, ni kwamba asilimia chache sana ya makundi ndio inaharibu watoto. Ni asilimia chache sana, kwa sababu tunaamini kila mtu kubadilika ni maamuzi yake, na hii inatupeleka moja kwa moja kwenye garden.
Kwenye makuzi yake. Okay.
Yaani kuna wale kwanza ni tatizo, ni changamoto, ni wimbi kubwa sana, hasa vijana.
Ndio.
Yaani wanaacha kazi, wanakurupukia kwenye biashara bila kujipanga.
Wewe.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Yaani Josh anaacha kutangaza, anataka akashindane kuuza nguo.
Kwa sababu anaona kuna mwanae fulani anauza nguo Sinza.
Anauza nguo na ana wateja, anatoa mzigo kwa siku anaweza kaingiza milioni 1. Yaani anachokiangalia ni biashara ya Josh, ila hajawahi kujipanga yeye kama yeye kufanya survey au research ya kile kitu.
Sio wateja. Hiyo si utatoboa tu. Hiyo unajua inaanzaje? Mnakuwa mmetulia zanu kijiweni hivi, au sio?
Utatoboa.
Mwana unapiga piga picha kadhaa unaposti, watu wana like, wana comment.
Yeah.
Okay.
Leo umeposti leo like 7, kesho 10. Mara pa kuna content fulani uliokota ukaireposti ikaondoka, leo like 80.
Ndio.
Siku tatu nne zimepita, wiki mbili, mwezi hivi. Unajikuta unaanza kuingiza ingiza likes 500, 600. Wana sasa wanaanza kukupanga sana. Nakwambia, afu unajua una watu wewe.
Oya, unajua
Hivi unajua una watu wewe.
Okay.
huu mchongo.
Hivi huu mchongo unajua una watu. Hivi unajua ukiwapostia unaweza kuchukua wateja. Unajua una watu
Ndio.
Okay.
wewe. Afu sasa na hapo unakuwa umejaa kwenye upepo, unajua mimi nina watu.
Hapo Justin na Jacob hao wako pembeni.
Unaanza labda Jacob anampanga Justin, lakini Justin wewe una watu wewe.
Unatoboa.
Justin anaanza kuposti sana, anaanza kuandika kwenye akaunti yake na nipeni matangazo.
Ndio.
Anaanza kupost matangazo, anaanza kuposti sijui leo dawa za kuongeza nguvu za kiume, kesho sijui mganga fulani, kesho sijui mganga nkenge.
Wewe.
Anaweka pale vitu vyake. Siku ya kwanza imepita wiki, wiki mbili, kakuta mteja mmoja.
Okay.
Anasema biashara ngumu ni kawaida, huu mchakato tu, process, trust the process.
Ndio. Ndio.
Okay.
Napita mwezi kauza vitu vitatu vinne, mwezi wa pili kauza 7, watatu kauza 10.
Okay.
Umeona biashara inakubali. Wa nne imerudi pale kwenye 2. Anaanza kujiuliza, kwani mimi nakosea wapi? Alafu akija kucheki wale wana ambao walikuwa wanamwambia, wewe unajua una watu wewe.
Wote washamwacha.
Unajua una watu wewe. Wale wana hawapo.
Anachotaka kuzungumzia ni kwamba biashara ni kitu kimoja kigumu sana, ila ni kitu chepesi sana ukijua namna kukipanga na kukifuata. Yaani msemo wa Joshi ni mchakato.
Ni mchakato.
Yaani kabla ya kufungua biashara fulani,
Ndio.
Ndio.
make sure unajua unafungua wapi, hilo eneo linahitaji kitu gani. Unajua kuna ile eneo linahitaji karanga, wewe unapeleka mchele. Yaani vitu viwili tofauti.
Ndio.
Yaani hakikisha unafanya survey, yani wewe survey kila sehemu, unajua kabisa mimi sehemu fulani kitu fulani kinahitajika. Yaani usimuone Joshi na graphics zake.
Ndio.
Yeye mwenyewe pia alijua soko lake lipo kwenye graphics. Kwa hiyo tunavyomwona mwanetu pale anajifunza, asiseme nataka niache UDJ niwe kama Josh.
Kila mtu ana connection zake.
Mi nakuwa DJ soon hapa.
Hapo badi huyo.
Ehe, yani kile ambacho kinakulisha cha kwanza usikiache, kama kile cha pili huna uhakika nacho, unaweza ukasurvey.
Yeah.
Hivi unajua wafanyabiashara pekee ndio watu ambao wana pressure kubwa kuliko unavyofikiria.
Kabisa.
Na tuseme umeagiza mzigo wa nguo. Kodi ya pango ni milioni 1 kwa mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa miezi 6 ni milioni 6. Hiyo miezi 6 biashara uliotoa, yani pesa iliyoingia, hata milioni 6 haijafika. Unahitaji kulipa kodi ya pango, unahitaji kulipa hizi makato, sijui ulipe kodi, ulipe nini, usafi, sijui umeme, maji, nyumbani panakusubiria.
Yeah. Yeah.
Unajikuta biashara inakufa na huelewi nini cha kufanya. Yaani hakikisha biashara unapokwenda kuifungua, huo umefanya utafiti.
Ndio.
Hasa vijana wengi, yani tena ukiona tu yule mtu kaanza kuuza vitenge, ni wewe unakurupukia kwenye vitenge.
Usikurupuke. Yeah. Sasa.
Kila mtu ana soko lake. Kwa hiyo mimi naamini siku zote kinachokupatia riziki ya pili usikiache.
Yeah.
Yaani mfano kama ulianzia kwenye duka likakupatia duka la pili, mfano ulianza duka la vitu vya kawaida tu vya nyumbani, ukafungua duka la furniture, usiache lile duka la kwanza.
Yeah.
Siku zote msingi uko pale.
Ndio.
Yaani ukirudi ukikaa hapo ukifikiria duka, unasema nifungue duka jingine. Unajikuta unaenda mbele kwa mbele, yani usisahau kile kilichokufikisha pale.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bwana, leo wacha tupeane elimu kidogo. Na moja kati ya maeneo ambayo ni changamoto kubwa kwa vijana especially kuanzia miaka 18 mpaka 40 ni hili janga la kuacha kazi kwa sababu anatamani kufanya biashara.
Exactly.
Na mambo mlioyazungumza ni mambo ambayo yanazunguka kwenye mioyo ya vijana wengi. Sijui tunakwenda pamoja. Alichokisema Josh hicho, huko hapa Mjini FM unalipwa mshahara wako ambao unakusaidia kwenye mambo yako, lakini kila unapopita Sinza, kila ukipita Kinondoni, unaona mbona kama inawezekana.
Okay. Okay.
Sasa wacha tupeane baadhi ya mambo hapa.
Okay.
Tina na Josh, Badi pamoja na msikilizaji.
Okay.
Kuna maduka yako Sinza, Kinondoni na Tabata.
Okay.
Ukiangalia mmiliki ndani, pengine anauza makava ya simu, anauza flashi
Exactly.
Wanyamwezi hapa.
na charger, USB.
USB. USB sio kwa ajili ya chaji, lakini tukumbuke.
Lakini hii frame ambayo amewekea biashara yake ni frame ambayo anailipia shilingi 800,000 mpaka milioni kwa mwezi, na analipa mwaka mzima.
Okay. Sawa. Mzima.
Huyu mfanyabiashara amepaki Harrier ama pengine amepaki Discovery hapo nje, pengine hata Range Rover iko hapo nje.
Okay.
Sijui tunaelewana?
Okay.
Na huoni movement za wateja, ni watu wanakaaga wanapiga story hapo, na amepanga nyumba nzima Goba, anaishi maisha fulani ya kistaa sana.
Exactly. Classic sana. Kila anachokifanya anapost.
Mwingine anauza duka la nguo, kuna t-shirt zinahesabika hapo ndani, kuna jeans zinahesabika hapo ndani, raba zinahesabika. The same same, nje kapaki Prado, mwana ukome. Sawa. Hiyo frame ni shilingi milioni 2 per month.
Exactly.
Halafu pia anakaa Masaki. Sasa unaona, hapana, mimi nachelewa huu mshahara huu wa Mjini FM huu, hapana kwa kweli.
Mbona
Sasa ngoja nichukue mkopo na mimi niingie kwenye biashara.
Dundum.
Na sasa unapoingia tu kwenye biashara ambayo hukufanya research,
Okay.
Yeah.
kitu cha kwanza ambacho natamani niwaambie ndugu zangu na nina experience nacho, changamoto ya kwanza ambayo utakutana nayo, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wa namna hii huwa anategemea kusapotiwa na watu wake wa karibu, ndugu, jamaa na marafiki na watu waliokuwa nao.
Okay. Sana. Okay.
Na hii ndio mitazamo ya vijana wengi sana, Josh na Tina, anapotaka kufanya biashara. Tina yupo, Josh yupo, unaanza kupost kwenye status.
Josh yupo.
Ndugu zanguni, moja kati ya changamoto kubwa ni kukosa sapoti kwa watu wako wa karibu.
Kwanza hawakuamini.
Hiyo ipo.
Yaani katika kitu nikuambie kabisa ujiandae nacho unapoamua kuacha mshahara.
Subiri kwanza MC wait. Cha kwanza ukifungua biashara hatutaki makasiriko ya kwamba kwa nini Josh unichangii, sitaki.
We are open, we are open, sawa.
Sawa, tunajua ume open, lakini biashara yako usiniletee makasiriko mimi. Yaani kwa nini Tina nichangii?
Mimi
Na mimi nina wateja wangu ambao you never know yule mfanya biashara na exchange naye nini. Inawezekana mimi nikienda kwake napunguziwa bei kuliko kwa mshikaji wangu. Kwa hiyo tusilalamikiane. Tafuta biashara ambayo unaiweza.
Mimi bwana, ngoja niwaambieni kitu cha ukweli. Kwanza kabisa watu wanaokujua jua huwa hawapendi upate pesa.
Exactly.
Hiyo ukae ukijua kabisa, ndugu yangu unayenisikiliza kupitia 92 nukta nini?
Nukta 5.
Tano.
Watu wanaokujua jua, uliokuwa nao, uliosoma nao, ndugu zako, hela yao hawataki kabisa uipate.
Unaoteseka nao toka mwanzo.
Nitakupa mfano. Mimi niligombana na ndugu zangu.
Ndio.
Hii naisema tu, acha iende huko, watajua na wenyewe.
Mm.
Mimi MC.
Mhm.
Kama mimi ni MC, mmeniona kwenye maharusi na mashughuli mengine, na nyinyi ni ndugu, kwa nini simu zenu zote ni zile za MC?
Mm.
Bwana wewe mdogo wetu bwana, hii familia, mdogo wako anaolewa, send off yake sasa hawezi kufanya mtu mwingine, lakini kwa kweli kwenye kamati tumepambana, wanataja kiasi ambacho ni cha kuombana.
Mm. Mm. Mhm.
Mwanzo nilikuwa naona naingiwa na roho ya imani.
Na huruma.
Yes, naingia na roho ya imani kwamba kweli hawa ni ndugu, mtoto, yes, mtoto wa mdogo, mtoto wa shangazi.
Acha nifanye.
Nakubali naenda kufanya kwa sababu nimeombwa. Sijui unanielewa Tina.
Mm.
Lakini zinapokuja zile harusi zenyewe za milioni 2, 3 na kuendelea, hupigiwi simu, unaonaga tu wana post kwenye status.
Unasahaulika.
Mimi nikawa nakaa kimya, naangalia status ya mama mdogo, ya mjomba, ya
Ehe. Mm.
Mm.
okay, sawa. Si wanajua mimi ni MC. Kwa
Mhm.
Okay.
hiyo kumbe hiki ndo kiwango changu walichoniweka cha kuomba wanapopungukiwa.
Okay.
Baadaye nikakata tamaa, nikasema hawa mimi siwataki. Kulikuwa na kikao cha kamati, wakanipigia simu nikamwambia naomba uweke loudspeaker. Nilimwambia huyo shangazi yangu, wewe si unafanya biashara ya kuuza mchele? Ndio. Hivi mimi nikiwa kama mtoto wa kaka yako, nikija kwako kuwa nakopa mchele siku zote, lakini napokuwa na pesa ya kununua package nzima ya kujaza ndani,
Mm.
Au gunia.
naenda kununua mchele sehemu nyingine. Mchele unaouza wewe na nilikoenda kununua ni mchele ule ule.
Alafu ninakuonyesha.
Yes, utajisikiaje? Hapa issue ni mchele ama ni muuzaji? Hiyo kweli. Nikamwambia basi kuanzia leo mnaponitafuta mimi, kama mnataka nije niwe MC, ni kiasi hiki na sio hiki.
Okay.
Nje na hapo tuachane kwa amani, tubaki kuwa ndugu. Sasa Josh, unapoacha kazi Mjini FM,
Mm.
Okay.
ukasema nataka nikafanye biashara ya vifaa vya umeme, electronics.
Mm. Mm.
Mimi ndugu yako kabisa.
Ndio.
Najua vifaa unavyouza ni original na unaviposti na naona.
Ndio. Ndio.
Kebo langu limekufa huko, feni langu limekufa huko.
Mm. Ndio.
Najua Josh huko pale Magomeni duka lake.
Ndio.
Lakini huwezi amini baba, mimi nitatoka nitaenda zangu Tandale kwa mtu ambaye simjui. Josh, nikwambie ukweli, sio tu kwa sababu tunafahamiana, mimi
Yeah.
Yeah.
sitaki upate hela yangu.
Ndio.
Sisi ndo binadamu.
Mm.
Hii ni ya kwanza unapo
Na kuona kama vile unafanikiwa faster kuliko mimi.
pesa yenyewe maskini Mungu hata huwezi kujengea, huwezi kufanya chochote.
Mm.
Hii ni changamoto ya kwanza unapotoka kazini
Okay.
Ndio.
ukitegemea kwamba nina watu wengi kwa hiyo watanisapoti.
Mm.
Hiyo ni ya kwanza, jiandae nayo. Changamoto ya pili, tegemea mwaka mmoja mpaka miaka miwili
Sawa. Mhm.
Okay.
kuwa bankrupt kabisa, kwa sababu kuna muda wa kuzoeleka kwenye biashara.
Mm.
Ule muda ambao wateja wataanza kukuzoea ni muda ambao pesa yako itakuwa ina operate zaidi kuliko kuingia,
Mhm.
Okay.
ili kusustain. Watu wengi ndani ya mwaka tu wamekata tamaa,
Yeah.
Mm.
anasema ye bwi, bora ningebaki kazini.
Mm.
Unaelewa eh? Hii ni changamoto ya pili. Umejiandaaje na akiba yako, kwamba sasa biashara inaweza kaenda mwaka mzima bila faida.
Ndio.
Kuna kulisha watoto kama hujajenga, kuna kodi, kuna masuala ya nauli, kuna manunuzi, kuna vitu vingi sana.
Exactly.
Jiandae nayo.
Mm.
Lakini pia jiandae kwamba biashara inaweza ikafa na inategemeana kazini uliondoka vipi.
Vipi? Ui.
Mjini FM Josh, ulituaga vipi?
Josh aliondoka akasema mimi basi tena.
Nilianza pale Dear team.
Kwenye corridor kila siku.
Hapo ogopa message inaanzaga na dia.
Kwenye corridor kila siku nasema baki na Mjini FM yenu hiyo.
Baki na Mjini FM yenu.
Msinichoshe.
Msinitishe.
Yes. Pressure ya kisaikolojia, mawazo mengi, nifanyeje, nimefeli, hofu ya kushindwa huongezeka, usingizi, amani na afya vinaweza vikazoroteka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu msongo wa mawazo utaambatana na wewe.
Okay. Yeah, exactly.
Rafiki wa dada yangu alikuwa mwalimu.
Mm.
Yeye na mume wake waliamua kushauriana.
Okay.
Mume wake alimwambia, sasa hivi sehemu ninayofanya kazi
Okay.
maisha nayaona yanaenda vizuri, mshahara mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo hebu acha hiyo kazi bwana, tufanye biashara, pesa ipo kwenye biashara. Mshahara wako ambao unalipwa ukitulia kwenye biashara,
Mm. Tunatoboa.
huo mshahara unaopata kwa wiki, na tukienda vizuri hata kwa siku.
Ndio.
Sasa si unajua watu wanaoshauriana wakiwa wapo kwenye mwezi kama huu.
Ndio.
Hey.
Inaitwa pillow talk hiyo, si ndio?
Mm.
Yeah.
Wako kwenye mto wanaongea. Dada akasema, sawa, hamna shida.
Wakapeana mtaji, akaandika barua tena serikalini kuacha kazi ya ualimu ili akafanye biashara ya mgahawa. Ndani ya miezi 6 simu zake zote sio za salamu, ni kuazima pesa. Na mume alipokuwa anafanya kazi akitegemea pesa ni kubwa, pia alisimamishwa kazi. Yupo kwenye majuto ambayo ni kama alijiwekea mzizi fulani wa mkosi. Kila anapotafuta kazi hata kwenye shule binafsi mambo ni magumu.
Unaachaje kazi? Yaani acha kazi ujue kupata kazi ni kazi.
Acha kazi Tina
ili ujue kupata kazi ni kazi. Mtaani kugumu.
Acha kazi ili ujue, acha kazi ili ujue ilivyo kazi kupata kazi.
Asikwambie mtu. Exactly.
Huyo ni Tina huyo kasema.
Yaani acha kazi ujue kazi kupata kazi.
Kupata kazi.
Yaani unang'aa ukiwa kazini. Yaani sasa unaweza ukatolea mfano binti akiwa kwao, matunzo anayopewa na wazazi wake, kuna ile hali fulani ya beauty natural unakuwepo. Ni tofauti yule mtu akisema azalau wazazi au atoroke aende kwa mwanaume au afanye chochote, yani sio tu kwa mwanaume, hata ageuke na maadili.
Yeah.
Kuna kale ka beauty ka natural kanapotea. Exactly. Yani kazi ya kwanza. Yani ni sawa kuna kina mama, mama wadogo, mama wakubwa, mama wakati, lakini mama atabaki kuwa mama.
Ndio.
Yani sio unaelewa hicho kitu
Yeah.
Ndio.
kwamba yani cha kwanza ni cha kwanza. Yani hata kwenye wake wanne, mke wa kwanza ni wa kwanza tu, atabaki kuwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Yani kuna kina baba wadogo, kina baba wakubwa, lakini baba mzazi atabaki kuwa baba mzazi. Huwezi kumkataa huyu kwa sababu na baba mdogo.
Bana, hapa kikubwa hatupeani uoga kwa sababu kuna mtu anaweza akawa
Ana mpango wake wa kutaka kufanya biashara.
anaangalia hii kwenye Instagram anasema, "Oh, jamaa wanaongea nini? Mbona wanatutia uoga hawa?"
Sio uoga.
Hatukutii uoga, tunakuandaa kisaikolojia ili unapoacha kazi yako brother ama sister na kwenda kufanya biashara.
Wewe ushatajirika kwenye hiyo nyingine kwanza.
Sikiliza alichokuambia Tina, utatulaumu baadaye. Jiandae kwanza na hizi changamoto na ujue una akiba ambayo inaweza ikakufanya ukasustain kwenye biashara na ukafanya
Hilo ndo la msingi.
Hiyo ndio la msingi.
mambo yako.
Jiandae kwanza. Ukisikia kuacha unaacha tu.
Yaani hata kabla hujajiandaa, unajua kuna wangapi wanafanya kazi serikalini au taasisi binafsi na wana biashara zao pembeni. Unadhani yule hana akili?
Yani wengi.
Ana akili vizuri.
Sasa inategemea.
Lakini anaangalia. Subiri Josh.
Josh unasema?
Unajua nimewaacha mnanipa nafasi ya kuongea, nimewacha muongee.
Unajua? Okay, ongea.
Mshauriane, mshauriana sasa.
Haya. Karibu birthday boy.
Mmemaliza.
Ndio kwanza na siku moja. Usinune.
Siku moja nimekuja duniani.
Welcome.
Niliona Josh anapiga picha sehemu, nikasema hamna mtoto hapa. Mtoto picha gani hizi? Josh, karibu sana bana.
Okay.
Unasema tukupe nafasi.
Yeah. Kikubwa sio shida.
Kwani ni shida?
Kuacha kazi sio shida jamani.
Yeah.
Kikubwa tu ni maandalizi. Tumesema hapa, yani the main point to note ni kwamba usiache kwa kufuata mkumbo, usiache kwa kukurupuka kuambiwa tu kilimo cha nyoka kinalipa, kilimo cha tikiti kinalipa.
Yeah.
Ay, kilimo cha matikiti.
Kilimo cha nini Josh hapo mwanzo?
Cha nyoka wanaambianaga sana.
Yaani kilimo cha nyoka.
Hiyo lima mwenyewe.
Watu wanaambiana, watu wanajazana sana message za WhatsApp forward kwa watu 10, sijui ukiweka bukubuku kwa siku ngapi.
Mara chura.
Yani usifanye biashara namna hiyo.
Okay.
Fanya due research, lakini hata ukiwa na research yako yote pia weka ile tunasema a margin of error. Yani weka room ya kukosea, kwa sababu kusoma theoretically sio sawa na ambacho utakutana nacho kule kwenye ground practically.
Yeah, kwenye practical, yes.
Kwa hiyo save akiba zako, yani jipange, usikurupuke. Cha msingi tu ujipange, kwa sababu kuna watu ambao kweli wametake hiyo step na wamefanikiwa kwenye maisha.
Yeah.
Na siku zote ili uweze kufanikiwa kwenye maisha lazima utoke kwenye comfort zone. Yani unapokuwa kwenye sehemu moja uko relaxed, huwezi kuendelea. Changamoto zinakufanya unakuwa. Kwa hiyo usiogope kujaribu, lakini jipange kwanza.
Okay. Yeah.
Josh anarudi kule kule.
Bana, humu ndani ameingia Hemedinho, kuna watu wanaganda.
Nakwambia kama nimestaki hivi, kampa fursa Josh aongee.
Alikuwa anaongea. Alafu wameganda ghafla.
Na mwana akapewa fursa aongee.
Kwenye uhalisia kama alivyozungumza Josh ni kwamba hatupeani uoga, lakini ukweli ni kwamba zingatia na jifunze ni namna gani fanya mimi naganda, endeleeni kuongea.
Kufanya maamuzi kwanza. Maamuzi ni
Jomba kwa
bado ni mimi basi.
Bana, kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hii ni Roundabout ya Mjini FM 92 nukta nini?
Why?
Dr.
.5.
Tano.
Mlandege Zanzibar, lakini pia Dar es Salaam, ndugu zangu kutokea pale Tanga kunani, Pwani na maeneo yote ya jirani, popote unapotusikiza jua kabisa timu nzima ya Roundabout iko hapa. Mimi naitwa MC Power, kwenye mitandao yote ya kijamii unanipata hivyo.
Yo.
Instagram, TikTok, Facebook pamoja na X. Tina, kwenye mitandao ya kijamii unakupata kama nani?
Tyna_7.
Kwanza
Ni Tina.
Ni TYNAH_7.
nitoboe siri?
Siri ya nini?
Nitoboe siri?
Joshi, twende baba.
MC Power, nitoboe siri?
Lakini kwa nini?
Twende baba.
Siri gani? Sikia MC.
Mambo ni kwa ushahidi. Mambo ni umeona kunizuia yani kwa sababu anajua anaenda kutoboa nini.
Haya, hapa nenda kama kiongozi wa track. Ngoja. Mimi si ndo mwenyekiti.
MC, nisikilize.
Tina, stop.
Piga pini huyo.
Twende Josh baba.
Hapa amesema social media handle zake hapa, nilikuwa napita hapa. Namuona hapa yuko live kwenye TikTok hapa. Lakini pale juu pale kwenye TikTok amempandisha mtu mmoja bwana. Kuna kijana mmoja yuko hapa muda wote. Yaani toka imeanza live yake kuna kijana tena yuko kwenye gari yani. Sasa sijui ndo ambaye alitoka huko alipokuwa amepotea hapa wiki moja au inakuwaje? Na kijana anatoa macho yani kabisa.
Why unamnisikia?
Tina, hebu tutambulishe, tuambie bwana, ni nani huyu?
Josh unasema
Ni mmoja kati ya wasikilizaji wetu wa 92.5.
Haiwezekani toka live yako imeanza yuko hapa. Afu yani kama analinda mali, yani kama analinda mali fulani, unajua mimi si mwanaume, najua mwanaume mwenzangu akiwa amekaa mkao.
Ana enjoy kipindi.
Na hiyo ni live.
Live. Fungua live hapo uone.
No guys.
Mpigeni. Mama anajitahidi.
Hapana.
We will be back
shortly.
Haijalishi wewe ni nani na unatokea wapi
au unafanya nini na kwa sababu gani,
kila wazo lako kwetu sili na thamani.
Pango yako kwetu ni kama ramani, fanya unachoweza, wako kusogeza,
Nenda unapotaka, umepata swahiba umeajiriwa au na mishe zako.
Watu walipo benki kimpango wako.
Benki kimpango wako.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
This is DJ Betty.
92.5 Mjini FM.